Kwa unajiamini eh? Unajiamini eh? Unajiamini? Sasa kama unajiamini, msaidie. Sawa eh? Msaidie, alafu mimi Kimwaga nitajua nini ninafanya wewe.
Kwangu.
Wewe hapa, wewe.
Wewe, wewe, wewe. Chizi nini?
Eti wewe unitishe mimi?
Hapa kwangu.
Mimi Kimwaga.
Nakwambia hapa kwangu.
Mimi Kimwaga mzee.
Nitakupoteza.
Mtoto mdogo tu wewe. Tumekupa wenyewe utaalamu huo, utabiri, basi unajikuta wewe namna gani vipi?
Wewe umpe nani utaalamu wewe, umpe nani utaalamu wa kumpa utaalamu?
Mbwa wewe. Tena nakwambia ukome.
Nitakuyayusha. Wewe, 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 wewe.
Nasemaje? Umeanzisha vita. Wewe umeanzisha vita. Kaa vizuri.
Wewe una kitu, una kitu nakwambia, una kitu nakwambia, wewe una kitu, nakwambia una kitu.
Kaa kwa kujiamini nakwambia. Kaa kwa kujiamini. Mimi nitakuonyesha Kimwaga ni nani.
Kama anza, anza.
Mbwa mkubwa wewe.
Anza, anza nikuonyeshe kama sijakuja mwaga mavi hapa.
Wapi? Wapi?
Nitakumwaga mavi mimi. Unanichezea mimi?
Mbwa mkubwa.
Nitakupoteza hapa hapa.
Unaweza?
Pumbavu.
Unaweza?
Nisiweze kwa ajili gani?
Unaweza? Haya, fanya.
Nisiweze kwa ajili gani? Nisiweze kwa sababu gani?
Fanya.
Chunga, chunga nakwambia.
Fanya. Nakwambiaje fanya?
Chunga.
Wewe ni mtoto mdogo mzee, sawa? Mimi Kimwaga wananijua wenzio, sio wewe.
Wewe usinishike hivyo mimi. Wewe.
Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe. Wewe.
Naenda na narudi. Nitakaporudi hapa, ama zako ama zangu Kimwaga, ninakuonyesha mwaka huu.
Na nitakumwaga.
Mbavu wewe.
Jina la
Mama, oh mama, pole, nakupa pole mama, pole, pole, Mungu atakuponya, pole, pole mama yangu.
Shida sisi hatupi taarifa, anamalize mwenyewe kiume tu juu kwa juu. Lakini leo hapa sasa hivi unavyoniona natokea kwa mjomba, amenifukuza, yani amenifukuza kabisa, na hahitaji kuniona, na ameniambia nipambane mimi kama mimi, nijue nimsaidie vipi mama yangu.
Pole sana mdogo wangu.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja tu, uende ukaongee na mjomba.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuhusu swala la kwenda kuongea na mjomba wako, nitalifanyia kazi. Nitaenda kuongea naye, jibu atakalonipa nitarudi na nitakutafuta. Na imani atanielewa. Nitaongea naye.
Nakutegemea, usiniangushe kwa hili, wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Sawa, usijali mdogo wangu, nitaenda kuongea naye. Kuwa sawa, huo ndo ukubwa, ndo changamoto za maisha hizo mdogo wangu. Ulivyoambiwa kuwa yaone, ukajua utaenda kuona magorofa. Amna, maisha yenyewe ndo hayo.
Mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mwanao msaada sina.
Mkuu! Mkuu! Kimwaga mkuu!
Wanda.
Ndiyo mkuu.
Mbona tumetena sehemu kama hizi sasa hizi? Shida nini?
Mkuu, yule mtabiri amekiuka masharti yetu
Kivipi?
kuhusu swala la kumtibia yule binti Hadija. Nimeenda kwake na ametoa maneno machafu sana. Na amejisifu kuwa yeye hatumwezi,
Kwa anataka kwenda kinyume, si ndio?
atamsaidia yule binti. Na ametoa vitisho vingi sana kuhusu sisi. Tukizidi kumfuatilia atatukomesha. Kazi kwako mkuu.
Sawa. Sasa mimi nikwambie jambo moja. Yule ni mtoto mdogo sana.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Na hizi kazi sisi ndo tumemfundisha. Kwa hiyo muache ajitambe, muache afanye kila kitu.
Ndio mkuu.
Lakini akijaribu kumtibia, basi ujue ameanzisha vita kati yetu sisi na yeye.
Sawa? Kwa hiyo wewe ondoa hofu, na nikitoka hapa mimi namfuata. Maneno aliyokujibu wewe basi nataka anijibu na mimi. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Ndio mkuu.
Mtabiri, unataka kwenda kinyume na sheria, unataka kukiuka amri, na tulishakaa tukakubaliana usimtibie, lakini leo hii unataka kumtibia na kutoa maneno machafu eti sisi hatukuwezi wewe. Sasa mimi nakuja huko huko, maneno uliyomjibu huyu binti, basi na mimi nataka unijibu.
Mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mwanao msaada sina, japo kila kukicha minahangaika mpaka jua linazama. Ndugu ameku
Mimi nimekuja hapa na jambo hili, nataka unisikilize. Kuna taarifa mimi nimeletewa, na hizo taarifa baada ya kuletewa na huyo mtu ulivyomjibu, mimi sijalizika. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja kwamba wewe unataka kutugeuka, unataka kwenda nyuma na makubaliano yetu. Kati yetu sisi na wewe tumezungumza nini? Tumekwambia usimsaidie huyo mtu, lakini kutokana na majibu unaomjibu huyo mtu, mimi sijalizika. Alikuja Wanda hapa, lakini jinsi ulivyomjibu nimeamua kuja mwenyewe. Sasa nataka yale majibu uliomjibu Wanda unijibu na mimi.
Unajua ujio aliokuja nao huyo Wanda sio ujio mzuri. Wanda kafika hapa, kafika na ujio mbaya, tena mbaya sana. Kafika kwa kitisho, aje anitishie mimi Wanda. Anakuja Wanda na ujio aliojua yeye mpaka anafika hapa. Kama angekuja wewe ndo upo, nawe pia ungeongea maneno ambao kama niliongea mimi. Anakuja ananitisha mimi, ananitishia yule mtoto mdogo, anitishia mimi.
Wale ni watoto wadogo, alafu yule ni mwanamke. Sawa? Yule ni mwanamke. Kwa hiyo lazima ukae ufikirie. Sisi tulikaa na wewe meza hii tukakubaliana. Kwa kama utashindwa kuendana na mwanamke hivi itakuwaje? Hebu achana naye. Nenda na masharti yetu tuliyokubaliana. Usimsaidie. Na endapo kama utakuja kusubutu kumsaidia, hiyo ni vita. Hiyo umeanzisha vita kati yako wewe na sisi.
Wa kwanza mimi Kimwaga. Ila ujue kitu kimoja, hiyo vita unaoanzisha utaimudu.
Mimi nilijua kama wewe pia ukija hapa utazungumza maneno tofauti na ya kuelewana. Lakini wewe mwanamke kakuvuta kule kaja kuzungumza na wewe, nawe pia ukayabeba hivyo hivyo unavyokuja kuongea, ubadiliki, unaongea hivyo hivyo kama alivyozungumza yeye. Mimi kama kweli nyinyi mnataka kusema mimi sijui namna gani, mimi ninaweza nikamsaidia na mnifanye kitu chochote. Na kawaambia watu wako mimi hamuniwezi. Na mimi nina uwezo wa kumsaidia pia. Sijui umenielewa?
Hivyo eh? Hivyo eh? Kwa unajiamini eh? Unajiamini eh? Unajiamini? Sasa kama unajiamini, msaidie. Sawa eh? Msaidie, alafu mimi Kimwaga nitajua nini ninafanya wewe.
Kwangu.
Wewe hapa, wewe.
Wewe, wewe, wewe. Chizi nini?
Eti wewe unitishe mimi?
Hapa kwangu.
Mimi Kimwaga.
Nakwambia hapa kwangu nitakupoteza.
Mimi Kimwaga mzee. Mtoto mdogo tu wewe. Tumekupa wenyewe utaalamu huo, utabiri, basi unajikuta wewe namna gani vipi?
Wewe umpe nani utaalamu? Wewe umpe nani utaalamu wa kumpa utaalamu?
Mbwa wewe. Tena nakwambia ukome.
Nitakuyayusha. Wewe, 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 wewe.
Nasemaje? Umeanzisha vita. Wewe umeanzisha vita. Kaa vizuri.
Wewe una kitu, una kitu nakwambia, una kitu nakwambia, wewe una kitu, nakwambia una kitu.
Kaa kwa kujiamini, nakwambia. Kaa kwa kujiamini. Mimi nitakuonyesha Kimwaga ni nani.
Kama anza, anza.
Mbwa mkubwa wewe.
Anza, anza nikuonyeshe kama sijakuja mwaga mavi hapa.
Wapi? Wapi?
Nitakumwaga mavi mimi. Unanichezea mimi?
Mbwa mkubwa wewe.
Nitakupoteza hapa hapa.
Unaweza?
Pumbavu.
Unaweza?
Nisiweze kwa ajili gani?
Unaweza? Haya, fanya.
Nisiweze kwa ajili gani? Nisiweze kwa sababu gani?
Fanya.
Chunga, chunga nakwambia.
Fanya. Nakwambiaje fanya?
Chunga.
Wewe ni mtoto mdogo mzee, sawa? Mimi Kimwaga wananijua wewe, sio wewe.
Wewe usinishike hivyo mimi. Wewe.
Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe. Wewe.
Naenda na narudi. Nitakaporudi hapo, ama zako ama zangu Kimwaga, ninakuonyesha mwaka huu.
Na nitakumwaga.
Mbavu wewe.
Jina lako hilo litakupoteza jina.
Nyo.
Nakumwaga mimi.
Mbavu.
Nakumwaga nakwambia. Mbavu nini?
Mjomba Kimwaga, nimekuja mimi na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Mazungumzo yangu ni hivi kuhusu dada yako Madija na yule Adija.
Nakusikiliza.
Mjomba, nikiwa kama mwanakijiji sifurahishi kuona kwamba watu wanaumia, haswa dada yako anaumia. Ninachotaka tuungane mimi na wewe, tuwape msaada wale watu.
Kelele. Wewe kama nani?
Ni mwanakijiji tu naumia.
We familia yako ile? We pana kuuma wapi? Pana kuwasha wapi? We mbona unashindwa kujimudu mtoto wa kike? Kwa hiyo umetoka huko kuja kunifata Kimwaga eti tuungane tumsaidie Mama Hadija. Wewe kama nani? Wewe familia yako ile? Wewe unajuana nao wale? Mimi mwenye familia yangu siwashwi. Wewe unawashwa wapi? Eh? Hebu jimudu basi. Mbona uko wazi wewe? Mtoto wa kike. Shida nini? Una kazi za kufanya? Umekosa kazi za kufanya?
Lakini mjomba,
Kelele! Uko nyumbani kwangu. Unataka kunipangia sheria? Unataka kunipangia masharti? Si ndio manake? Mimi sina msaada wa aina yoyote. Kama wanaumia, wanateseka, waache wateseke.
mjomba yule ni dada yako.
Dada yako Dakundu, wewe kama nani? Una mazungumzo wewe? Na wewe unataka kuumia? Unataka kupata tabu na wewe, si ndio manake? Mimi hapa sina msaada wa aina yoyote. Eti yule dada yako Dakundu, nakuuliza mbwa wewe. Toka! Umeshindwa mazungumzo, kama ni mazungumzo ndio haya, kwenda.
Sawa, naenda, lakini tumsaidie Madija apata shida.
Wewe kama nani nimsaidie mimi? Toka. Wewe vipi bwana? Wewe mbona uelewi mtoto wa kike? Unakuja hapa Kimwaga tuunge nguvu tumsaidie Mama Hadija. Wewe anakuhusu na nini Mama Hadija? Wewe anakuuma wapi Mama Hadija? Mbwa mkubwa wewe.
Wanda.
Ndiyo mkuu.
Mimi bwana, maneno yako ulioniambia nimeamini. Na mimi nilitoka nikamfuata mtabiri. Lakini cha ajabu alichokujibu wewe ndicho alichonijibu mimi. Na tulifokeana sana. Aliongea jeuri sana. Na mwisho wa siku akasema kwamba sisi hatumuwezi kwa kitu chochote. Sasa mimi najiuliza, huu jeuri akapata wapi? Na ndio maana nakuuliza, labda kitu kingine wewe unataka tufanyeje? Kwa sababu anatuletea dharau na mwisho wa siku atakuja kutuzalilisha hapa, na mimi sitaki kuzalilika.
Mkuu, hilo jambo nakuachia wewe.
Sawa. Kwa sababu ameleta dharau, ameleta jeuri na kusema kwamba sisi hatumuwezi yeye kwa kitu chochote, si ndio?
Ndio mkuu.
Mimi naona kesho ifikapo saa 7 mimi nitoke na wewe.
Ndio. Sawa mkuu.
Kwa ajili ya kwenda kumfundisha adabu.
Aswa mkuu.
Manake huyu tunavyomwachacha hivi sisi tutashindwa kufanya kazi zetu. Yeye anafanya mambo yake mchana, sisi tunafanya usiku. Sawa?
Sawa mkuu.
Tutakapofika pale hatuna huruma, kwa sababu tayari ameshajivisha umbo lingine yule mtabiri. Kwa hiyo inabidi na sisi tujivalishe vazi lingine. Utakuwa umenielewa.
Mtabiri amekwisha.
Nenda kajiandae.
Sawa mkuu.
Kwa niaba ya Capture City ambayo ni tunafanya kazi pamoja na Vodacom ya niliwajua Key Company Limited kwa huduma ya viwanja bora kwa huku maeneo ya Chanika Komboza. Ya tumefanya nao kazi, wana huduma nzuri ambayo inaridhisha mpaka leo kama mnavyoona tumewaleta wateja wetu wakubwa Vodacom ambao ndio tunafanya nao kazi kwa niaba kuja kuwakabidhi viwanja vyao. Kama unavyoona hivi hapa tumeshanunua viwanja na tumehudumiwa ipasavyo vyema kabisa, salama. Kwa hiyo kwa uaminifu zaidi, kama unahitaji kufanya biashara ya viwanja kwa huku Chanika au maeneo mengine, wacheki Key Company Limited, wana project nyingi mbalimbali kwa ukubwa wa viwanja tofauti tofauti na bei tofauti tofauti ambazo ni affordable kwa kila mteja ambao unahitaji kupata huduma ya kiwanja na kujenga.
Key Company, wauzaji na wakopeshaji wa viwanja kwa bei poa. Viwanja vyetu vinaanzia shilingi 1,500,000 hadi 3,500,000 na kuendelea. Key Company tunapatikana Chanika mwisho. Kwa mawasiliano piga namba 0714517129. Key Company kwa viwanja bora vya uhakika.